Mambo mengi hutokea na hututia hofu zaidi pale tu tunapokutana nayo na kuwa mageni machoni petu. Katu si rahisi kuishi na hali kama hii na inahitaji ujasiri mkubwa ili kuishinda, maana hii dunia imejaa maajabu. Anaitwa Josefa, walio wengi humuita Josei. Kwa mara ya kwanza tunaenda kusikia kisa cha dada huyu.
Witwa?
Kampire Jose.
Gerageza kweguka. Hanyuma Kampire, kuva ufite imyaka 5 kugeza uyu munsi nta musatsi uramera, bakubwira ko byagenze bite?
Nta musatsi wameze, nabyirutse bambwira ko ari umuntu yaje aranyogosha nyine, ndi mama arimo kunyogoshera hanze.
Familia yake pia walifikiri kuwa huo ni uchawi au pepo wachafu walihusika, lakini mpaka sasa hawajajua ukweli.
Uwo mwana ni uwanjye, ni umwuzukuru wanjye, igiti ntabwo si hirya si hino.
Bibi kizee huyu anaitwa Patricia, ni bibi yake na Josei. Anasema yeye ni mmojawapo aliyekuwa akimhudumia Josei. Na cha kushangaza zaidi kuhusu hali yake ni kuwa alizaliwa kawaida mpaka alipofikia miaka 5 walimnyoa nywele. Na tangu hapo Josei, kitu cha kushangaza zaidi, hakuweza kuota tena nywele. Na hii ndio historia yake.
None yitwa Kampire Yozefu.
Yitwa nde?
Noneho aza kuvuka ari umwana muzima, afite umusatsi n'amaguru ye mbega ameze neza.
Jose alizaliwa miaka 28 iliyopita. Wakati wa kuzaliwa kwake alikuwa ni msichana mrembo sana, na kati ya tukio lisiloweza kusahaulika ni kuzaliwa kwake. Kwa mujibu wa Patricia, alikuwa na hamu ya kumwona mjukuu wake wa kwanza. Wote walimtunza mtoto Jose kama kawaida, na kulingana kile Patricia anasema ni kwamba kila kitu kilikuwa sawa. Jose alikuwa na nywele kama kawaida na miguu yake ilikuwa sawa. Hakuna hata mmoja aliyetarajia kitu kama hiki kutokea. Akiwa na umri wa miaka 5 alinyolewa nywele na wazazi wake kama walivyokuwa wakifanya. Na kwa mujibu wa maelezo ya Patricia anavyosema, hawakumuondoa nywele zote Jose kama anavyoonekana leo. Kwa hili pia linazidi kuwashangaza.
Yari
Kuva ryari atarongeye kumera umusatsi?
nicyo gihe n'uwo munsi mbega se wabamwogosha.
Yanganaga gute?
Yari afite imyaka 5. Ye, turategeza turaheba.
Mara baada ya nywele kuondolewa, baba yake alifariki, na hii iliwashangaza wote pamoja na Jose, na ilikuwa ni kipindi cha huzuni na kufikiria juu ya maisha magumu anayoishi. Hawakugundua kilichokuwa kinaendelea kwa Jose. Nyusi zilianza kufifia, punde nywele zake zote zikatoweka.
Noneho umwana aramwogosha, yakamara kumwogosha birabanza byogosha aha, izi ngohe zishiraho. Noneho nanone bukeye birongera ibigohe byo hejuru bishiraho.
Kabla ya kugundua chochote, nywele zake za kichwani nazo zilianza kuathirika taratibu na kudondoka zenyewe. Waliona zinachelewa, ndipo wakagundua kuwa nywele zake zinachukua muda mrefu kuliko kawaida, na ngozi ya kichwani mwake ilikuwa laini sana, kana kwamba haikuwahi kuota nywele. Ilishangaza sana, na watu walitaka kujua sababu ya hayo yote. Mama yake pamoja na bibi yake walimpeleka msichana huyu kwa mganga wa kienyeji ambaye aliwapa mitishamba mingi ya kupaka kichwani, lakini haikusaidia. Walianza kukata tamaa, wakaamua waende kwa mganga wa kienyeji mwingine, wakitegemea mambo yanaweza kubadilika, lakini mambo hayakuwa mazuri. Ndipo wakakata tamaa na kuachana na hizo imani, kwani walikuwa wakipoteza pesa nyingi sana ambazo walikuwa wakizitafuta kwa shida.
Bukeye turarekera, tinimurekere jye ibyo byose birarangiye, sinjye kwikomeza kwiruka batwaka amafaranga y'ubusa, tireke iby'imari zakwa tuzareba uko bimeze, turabyihorera.
Ilionekana wazi kuwa hakuna kilichobadilika kuhusu hali yake, na hii pia ni sababu mojawapo iliyowafanya waamue kuachana na waganga. Haikupita muda mrefu, Jose aliondokewa na mama yake. Sasa mambo yalizidi kuwachanganya kwa sababu alikuwa ni mgonjwa na walishindwa kumpatia matibabu kwa kile kilichokuwa kinamsumbua.
Baada ya wazazi wake kufariki, watu pekee waliobakia ni bibi na babu yake. Waliendelea na kazi na kujifunza vitu vingi juu ya kuishi na Jose. Jose aliugua miguu sana na ilianza kulemaa na kumpelekea hali aliyonayo sasa.
Noneho biza kuza akaguru kaza kumera gutya kamwe. Ari umwana, noneho se bya noneho ni ibiki? Noneho
Reka.
Waliendelea kuumiza kichwa, ni vipi bibi kizee ataweza kumbeba na kumpeleka hospitali? Hatimaye waliamua kwenda hospitali, maana hawakuwa na imani tena na waganga wa kienyeji kutokana na kushindwa kumsaidia Jose. Walihofia kupoteza pesa na muda kwa mara nyingine, ndio maana wakaamua kwenda hospitali.
agenda gutya nyine, agenda hasi nyine, mbe uko uzi igikeri kigenda. Bamujyana i Gatagara baramugorora. Twari turi kumwe nawe namaze amezi 4. Ubwo noneho bukeye bamushyiraho intuza, baramubumbabumbiraho isima.
Patricia na mjukuu wake walikaa zaidi ya miezi 4 hospitalini kwa ajili ya matibabu. Kwa bahati nzuri alifanikiwa kusimama na kutembea tena, jambo ambalo liliwafanya wote wawili kutabasamu kwani hawakutarajia. Baada ya muda walitoka hospitalini na kurudi nyumbani. Waliishi hapa kwa muda mrefu wakitarajia kuona kitakachotokea au kama nywele zingekuwa. Lakini hiyo yote ilikuwa kazi bure kwa sababu haikuwa kama walivyotarajia. Wanaume wengi katika jamii wanaozungumza naye wote walikuwa ni marafiki. Hawakutaka kuwa zaidi ya hivyo kwake kutokana na hali yake. Hadi siku moja ambayo hatimaye alipata mwanaume ambaye alikuwa tayari kumfanya mke wake. Wote walifurahi na alifurahi kuolewa na mwanaume huyo. Wakaanza kuishi pamoja kama mume na mke. Kulingana na anavyosema, hii haikuwa kwa muda mrefu kwa sababu ya marafiki zake. Mumewe alipokuwa mtaani, marafiki zake walikuwa wakimcheka, na hiyo yote ni kwa sababu ya mwanamke aliyekuwa naye. Walikuwa wakimuita mlemavu na si binadamu.
Umugabo wanjye nyine twarashakanye tumarana amezi 6, birangije ubwo akazagenda mu bandi basore bakamuseka ngo ntabwo yashaka umukobwa utagira umusatsi. Ubwo rero duhita dushwana, mpita nongera ndizamukira.
Walimshauri aachane naye ingali bado mapema, maana watoto wao nao walikuwa wanaenda kuishi na hali hiyo, ingawa hawakujua ni lini watapata mtoto. Mume wake alikuwa akipinga kile alichokuwa akiambiwa kwa muda mrefu, lakini aliendelea kufikiria juu ya swala hilo. Hii ilifanya hali kuwa mbaya zaidi. Wakaanza kuzozana wakiwa wanandoa na hakukuwa na maelewano, mwishowe akamfukuza. Waliachana. Tangu wakati huo hakuwa na mahali pengine pa kwenda. Alirudi nyumbani kwa bibi yake na hapa ndipo mahali anapoishi tangu muda huo. Sasa ana umri wa miaka 28 na nywele zake hazijawahi kuota tokea aliponyolewa akiwa na umri wa miaka 5. Hajawahi kupata nafasi ya kujua anaumwa nini na chanzo cha hayo yote na wala suluhisho la tatizo lake. Tulimuuliza kama akipata nafasi anaweza kwenda kuolewa tena. Akajibu kwa uhakika kuwa hapana, akasema hataki kuolewa tena kwa sababu wanaume huwa wanamnyanyasa na kumthibitishia kuwa hana thamani, maneno ambayo huwa yanamuumiza sana.
Ntabwo nzongera gushaka, mba mbona ari uguta igihe.
Kubera iki? Kubera iki? Kubera iki?
Nyine mba nanga yuko ko bakomeza kushemba bambwira amagambo numva bidahura.
Ni ayahe n'ubundi bajya bakubwira?
Ngo ntago nyine bashaka umugore utagira umusatsi, ngo njyewe ngo ndi mubi, ngo ntibasohokana.
Jose anasema ataendelea kukaa milele na babu yake na bibi yake, kufa na kuzikana, kwa sababu hao ndio watu pekee ambao wana uhakika kuwa wanampenda jinsi alivyo bila kujali hali yake, na kamwe hajutii kwa anachokifanya hata kidogo. Siku zote nafsi zenye nguvu hutoka kwenye mateso. Ukweli ni kwamba kila mtu atakuumiza na lazima uchague au utafute watakaoweza kuteseka na wewe. Asante kwa kutazama Afrimax Swahili. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.